Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yo, shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. I hope ni mzima na buheri wa afya tele. Mungu anazidi kutubariki na Mungu anazidi kusukuma siku ziende na anazidi kutupa baraka. Ya, ni kwa mara nyingine tena unakutana na Masesyo Online TV. Ya, it's okay. Jukumu langu mimi ni moja tu, kukusogezea zile update kali zinazotrendi na kumake headline mitandaoni, na leo nimeona isiwe kesi ni kusogezea update za mastaa mbalimbali wa Bongo na yeah, mimi nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na leo nimeona nikuletee update kali kuhusiana na wasanii wa Bongo, na muongelea msanii kama Official Alikiba, King Kiba. Tunajua Alikiba amepata matatizo hapa juzi kati, management yake imevunjika au meneja wake Seven Mosha ameacha kufanya kazi na RK Alikiba, na zimepita siku tatu msanii Alikiba tumemwona na management mpya, amepata mwanamama bonge la mama, mwanamama mnene sana ndo ana manage msanii Official Alikiba. Na pia nikwambie tu penseli ambayo Alikiba anasema ameibiwa, basi atakuwa ameibiwa Tanasha Donna. Dropisha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Na kama tunavyojua siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Harmonize kwa sababu mpenzi wake Sara alikuwa anatimiza miaka kadhaa, yani ilikuwa ni happy birthday ya mpenzi wake Harmonize mzee wa Uno. Ya kama tunavyoelewa msanii au mwanadada Zari the Boss Lady Zalina juzi kati amehamia kwenye nyumba yake huko South. Ni nyumba kali na nyumba ambayo inavutia, inamelemeta. Na wakati tunaendelea na Wasafi Festival, wasanii wakali wakiendelea kutajwa, jana usiku kataja mwanamama ambaye anaimba tarabu kitambo, legendary mwanamama Isha Mashauzi atakuwepo kwenye jukwaa kubwa la Wasafi Festival. Ya, ni mambo mengi na mambo ya kede kede. Ya, niseme tu sina la ziada zaidi ya kukwambia asante kwa wewe shabiki nambari moja unayesikiliza hii video na update kali kama hii hapa. Basi ukitaka kupata update kali zingine, basi fanya kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma, ili uendelee kupata update kali kila siku. Na nikwambie tu me amount you na nawapenda, baki hapa, baki na mimi. Yes, me amount you. Thank.